Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea madarasa haya ya kitabu cha Ashifa bi Taarifi Huquqi al-Mustafa cha Al-Qadhi Iyadh rahmatullah alayhi katika kumweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tumefika katika kuzungumzia upole wake na kusamehe kwake na subra yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tulikuwa tushazungumzia ni mara mbili ama darasa mbili, tumezungumzia hadithi kadhaa, na leo inshallah ndo tutafanya bidii iwe ni darasa ya mwisho. Kwa hivyo hadithi zitakazobakia خلاص tutaziwacha. Kwa hivyo moja kwa moja tutaanza hadithi aliyopokea Sayyidatuna Aisha. Yani Sayyidatuna Aisha anasema hadithi yenyewe imepokewa na taja Imam Tirmidhi katika Shamaili yake, Imam Al-Bukhari pia amepokea, Imam Muslim pia amepokea. Kwa taban riwaya kidogo huwa zina tofautiana, lakini asema Sayyidatuna Aisha asema ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muntasiran min madhlamatin dhulimaha qat. Asema mimi sijawahi kumuona Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zifikie yeye akijinusuru kutokana na dhulma ambayo amefanyiwa yeye. Mimi sijawahi kuona. Subhanallah. Ma lam takun hurmatan min maharimillah. Maadamu lile jambo halikuwa ni katika hurma miongoni mwa hurma za Mwenyezi Mungu, yani ni vitu ambavyo vinafungamana na haki ya Mwenyezi Mungu, pale tu ndo alikuwa akifanya nini? Akiita mtu alipizwe. Lakini katika mambo yanayomhusu yeye ilikuwa hachukui kisasi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema Sayyidatuna Aisha, wama daraba biyadihi shay'an qattu wama daraba biyadihi shay'an qattu illa an yujahida fi sabilillah. Na yeye Bwana Mtume hakuwahi kupiga kitu chochote, hakuwahi kupiga kitu chochote, subhanallah, illa an yujahida fi sabilillah, isipokuwa akifanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi. Hakupiga mtoto, hakupiga mwanamke, hakupiga mtumwa, hakupiga mwenye kumhudumikia, hakupiga mtu yoyote. Sasa sisi tujiulize, ni vipi sisi jamani? Mbona kila saa sisi twapigana? Mbona kila saa twapiga watoto wetu? Mbona kila saa twapiga wake zetu? Mbona kila saa twapiga wale wanaotuhudumikia? Kwani kielelezo chetu ni nani? Sio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Twadai kuwa twampenda. Je, kweli twampenda? Sallallahu alaihi wasallam. Asema Sayyidatuna Aisha, wama daraba khadiman qat wala mra'atan. Asema na wala yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kupiga mtumishi wake yoyote, wala mraatan, wala mwanamke hajawahi kupiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatujiangalie na sisi. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha imekuja hadithi nyingine kutoka kwa Imam Ahmad. Ya salam, hadithi nzuri. Kuna mtu aliletwa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa Bwana Mtume, huyu bwana ametaka kukuua. Huyu alikuwa amepanga kuua, amekuja na kuvizia vizia anataka kukuua, lakini tukamshika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lan turaa, lan turaa, lan turaa, sio na wasiwasi bwana. Lan turaa yani manake la tafza, tamam, wala takhaf, la fazia wala khawfa, yani wewe la fazaa wala khawfa, yani usiwe na mfadhaiko wala usiwe na hofu, utafanya chochote, usiwe na wasiwasi. Lakini akamwambia walau aradta dhalika lam tusallat alayya. Na lau ungetaka, ikiwa ni kweli wewe umetaka kuniua, Mwenyezi Mungu hawezi kukusalitisha juu ya hilo jambo, huwezi kuniua mimi, huwezi kuniua. Mwenyezi Mungu ashaniambia wallahu ya'simuka minan nas. Tumetaja hiyo aya katika madarasa yaliyotangulia, sio? Naam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huo ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndio hali ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa salam, yani hakuwa ni mwenye kuchukua kisasi. Kisha Al-Qadhi Iyadh pia akataja hadithi mashuhuri sana ambayo amepokea Imam Tabarani na maulama wamekuja wakasema ni hadithi ni sahihi. Al-Imam Al-Hakim pia amesahihisha, Ibn Hibban amesahihisha. Hadithi mashuhuri sana ambayo amekuja mmoja wa Mayahudi akiitwa Zaid ibn Sa'nata. Zaid ibn Sa'nata huyo alikuwa mmoja katika wanazuoni wa Kiyahudi. Kabla ya kusilimu alikuwa ni mmoja katika wanazuoni wa Kiyahudi na anajua dini yake sawa sawa. Basi siku moja akampa Bwana Mtume deni sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa siku moja katika kutaka kuja kuitisha ile deni, kuja kulichukua deni lake, akaja akamshika Bwana Mtume kwenye shali.
Manake akalishika kwa manake ile shali bwana mtume kivaa mfano inazunguka shingo, yani upande huu pande mbili, pande moja iko yani ile shali upande mmoja uko kulia, upande mmoja uko bega la kushoto. Sasa ukiishika kwa pale katikati unaweza kumvuta mtu shingo. Basi akamvuta, akakasirika kweli. Yani yule mtu akaja akasema bana nyinyi watu Abdul Muttalib, ya bunai Abdul Muttalib, Mutul, nyinyi bana ni watu ambao wamechelewesha kulipa madeni. Subhanallah, lete deni langu bwana, lete deni langu. Ya ilahi, amekuja mbele ya maswahaba. Saidina Umar hapo hapo amekasirika, ameamka ataka kumchinja, ameshatoa itwaje upanga, asema ya Rasulullah, nipe ruhusa bana mimi nimchinje, huyu hana heshima kabisa. Huku bwana mtume yatabasamu, subhanallah, wan nabii yatabassam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hata hajakasirika. Huyu amekosa heshima mbele ya watu wake bwana, mbele ya wafuasi wake, amenyamaza bwana mtume, ametabasamu. Saidina Rasulullah akamwambia ya Umar, akamwambia ewe Umar, ana wa huwa kunna ila ghairi hadha minka ahwaj. Angalia, subhanallah, angalia anavyosema bwana mtume, ewe Umar, mimi na huyu ilikuwa sisi twahitaji mambo mengine kutokana tofauti na hile ambalo wewe atakulifanya, wewe atakumua, mimi na huyu twahitaji mambo tofauti. Asema ya Umar, ta'muruni bihusni alqada, ta'muruni bihusni alqada wa ta'muruhu bihusni taqadhi. Subhanallah, asema ilikuwa wewe wafaa kuniamrisha mimi nifanye wema katika kulipa madeni, na umwamrishe yeye, umkumbushe yeye afanye wema katika kuitisha lile deni. Subhanallah, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata hakukasirika, hata hakumwambia kadha kadha, la, amemwambia wewe ungefaa kuniambia tena juu yake. Angalia anavyojishukisha Bwana Mtume. Ati Saidina Umar amnasihi yeye namna ya kulipa deni, na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Bwana Mtume akasema laqad baqiya min ajalihi thalathun, lakini huyu amekuja siku ya leo na bado ile deni, ile siku ambayo sisi tumekubaliana kuwa nitamlipa lile deni ilikuwa imebaki siku 3, lakini yeye ameharakisha. Lakini haya marhaba, akamwamrisha Saidina Umar amlipie, aende katika Baitul Mal alipe deni, kisha akamwambia na umuongeze kiasi kadhaa, takriban katika baadhi ya riwaya imekuja saa 20, saa 20 ambayo umuongeze hiyo kwa ajili wewe umemtisha. Maana kawaida maarufu itwaje, upanga wa Saidina Umar ukitoka haurudi bure mpaka urudi na damu. Sasa yule Yahudi ikawa ameogopa, Saidina Umar ashasimama yuko tayari kumchinja. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema kwa vile umemtisha muongezee swaa ngapi? Swaa 20, pishi 20 yani. Naam. Na hii ndio ikawa sababu ya kusilimu kwake. Subhanallah. Sasa akaulizwa, wewe mbona ulifanya vile? Akasema, sikiza bwana, mimi ni maarufu kuwa ni msomi katika wasomi wa Wayahudi, na nilikuwa nimemsoma huyu mtume wenu, alama zote za unabii nimezipata, na nimemtafuta, nimemfanyia uchunguzi, alama zote za utumi nimeziona, isipokuwa kuna alama moja ilikuwa mimi sijaweza alama mbili sijaweza kuzipata. Manake asema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Miongoni mwa alama ambayo nimesoma ni kuwa upole wake unazidi hasira zake. Yani yeye ni mpole, hawezi kufanya ujinga, yeye ni mpole kila wakati. Kisha tena nikasoma katika Taurati pia kuwa huyu mtu yeyote ambaye atamfanyia ujinga kupita kiasi, atamfanyia upuzi kupita kiasi, yeye inamuongezea nini? Inamuongezea upole, yeye anazidi kuwa mpole. Sasa mimi nikasema lazima nimfanyie testi huyu, lazima nimchunguze nione kweli nitamchunguza vipi. Ndio nilipopata fursa ya kumpa deni siku moja, nikamchunguza, nikasema sasa nikienda kuchukua lile deni nitamfanyia ujinga, nitamfanyia upuzi, ndio nione atakuwa hali gani. Na sasa mimi nimehakikisha, basi kwa sababu yake ya kusilimu. Subhanallah. Na ndio maana naona lau asingefanya hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yule angekuwa amekufa si Muislamu, ingekuwa ni hasara. Lakini la, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye anataka watu wafanye nini? Anataka watu wasilimu, na upole wake ikawa sababu ya yeye kufanya nini? Kusilimu. Naam. Subhanallah, hadithi bado ziko nyingi, lakini si nyingi sana, zilizobakia ni mbili tatu. Kwa hiyo inshallah tutakoma hapa, tutatosheka na hizi, lakini ni muhimu jamani. Kwanza sisi tumuona Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hakuna upole, yani upole namna hii hatusikii wakati huu. Huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna sababu zote mpaka hapa tulipofika, tuna sababu za kupita kiasi za kumpenda. Kwa nini hatumpendi? Kwa nini hatumjui? Kwa nini hatumsomi sallallahu alaihi wasallam? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio role model wetu, ndio kiigizo chetu, ndio kielelezo chetu. Basi baada sasa kuwa twadai kuwa twampenda ama tushampenda, sasa ni tumuige.
Sisi jamii yetu inavunjika vunjika, kila siku ni kesi, kila siku ni vita, kwa ajili hakuna mambo kama haya, hakuna subra, hatustahimiliani sisi, hatupendani. Kwa hiyo ni jukumu letu tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na tumuigize kwa kadri ya nini? Kadri ya uwezo wetu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.